Mtu asiyeweza kujibiwa kabisa kuomba kwake mbele za Mungu. Inawezekana hata na kwa watu wengine likawa hilo ni swali gumu ambalo watu wengi huwa wamekuwa wakijiuliza, kwa sababu tunajua kwamba Mungu anajibu mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sote tunakubaliana Mungu anasikia mambo au anasikia na anatusikiliza maombi yetu yote. Swali ambalo huwa najiuliza ni kwa nini kuna baadhi ya maombi huwa hatupati majibu? Na inawezekana na wewe ukawa ushai kujifikiria, inawezekana kuna maombi baadhi uliwahi kumuomba Mungu alafu ukakosa majibu. Sasa kuna hatari ambayo huwa inajitokeza katika kanisa. Kuna watu wengine wasipojibiwa maombi yao, kuna wengine wanaacha kuomba, au kuna wengine wanavuruga kabisa uhusiano wao na Mungu kwa sababu hawajajibiwa maombi yao. Haina maana ya kwamba Mungu kuna maombi huwa ajibu. Sasa kwa nini huwa kuna maombi baadhi tunashindwa kupokea majibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na zipo sababu nyingi. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 7, Biblia inasema hivi: maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Maana yake ni kwamba mtu wa aina hiyo asitegemee kabisa, asitarajie kabisa, asifikiri kabisa kwamba atapokea kitu. Inamaanisha asije akafikiri kama atapokea chochote kwa Bwana. Kwa hiyo sawa sawa na Biblia, na Biblia ni neno la Mungu, Biblia inatuthibitishia kwamba kuna aina ya watu. Sasa naposema aina ya watu, simaanishi kwa muonekano, simaanishi mtu mrefu au mfupi. Aina ya watu namaanisha aina ya waombaji, aina ya kuomba. Na ndio maana hapa Biblia kwenye mstari wa 7 anasema hivi, mtu kama yule. Maana yake Biblia imemfananisha huyu mtu na huyo mtu mwingine. Sasa zipo sababu nyingi katika Biblia za kwa nini kuna aina ya maombi Mungu huwa ajibu. Lakini leo tutatazama aina moja tu, nayo ni aina ya waombaji wenye mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Yakobo hiyo hiyo sura ya kwanza ule mstari kuanzia wa 6 nitasoma mpaka mstari wa 8. Biblia inasema hivi: ila na aombe kwa imani, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kwenye huu mstari wa 6 anazungumzia mambo makubwa mawili. Tunaona katika mstari wa 6 amesema hivi, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa hiyo tunapata mambo makubwa mawili. Kitu cha kwanza tunachokiona ni imani, na kitu cha pili tunachokiona ni shaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani ni nini sawa na Biblia? Wote tunafahamu kwenye Waibrania sura ile ya 11. Kuna kitu tunataka tukione hapa. Waibrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulingana na mstari ule wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule wa 8, imani kinyume chake ni shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sawasawa na hiyo Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Tuitafsiri sasa shaka manake nini? Sawa sawa na Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Unaweza ukasema maneno haya kulingana na Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Tunaweza tukasema hivi: basi shaka si kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwenye neno pale imani nimeweka neno shaka. Nikaitafsiri shaka maana yake, basi shaka ni kutokuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, si bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu mwenye shaka, Biblia inatuambia hivi, asidhani ya kuwa atapata kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na imani hautakuwa na mashaka. Ukiwa na imani hautakuwa na wasiwasi. Ukiwa na imani hautakuwa na uoga. Ukiwa na imani hautakuwa na kusitasita ndani yako. Kwa nini? Ni kwa sababu imani iliyoko ndani ya mtu ndiyo inayoua wasiwasi, ndiyo inayoua mashaka, ndiyo inayoua uoga, ndiyo inayoua kusitasita. Na hivyo hivyo, ukiwa na mashaka ndani yako hauwezi kuwa na imani. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mashaka katika kuomba kwake, mtu yoyote mwenye kusitasita katika kuomba kwake, Biblia inasema hivi, mtu kama yule asidhani ya kuwa atapata kitu kwa Bwana. Mungu huwa asikilizi maombi ya waombaji wenye mashaka ndani yao. Na ndio maana maeneo mengi Biblia inasisitiza unapoenda mbele za Mungu ni lazima kwanza uamini ya kwamba yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenye mstari wa 8 kwenye Yakobo anasema hivi, mstari wa 8 anasema mtu wa nia mbili usitasita katika njia zake zote, anakuwa hana msimamo. Mtu mwenye mashaka ndani yake anakosa msimamo, na hiyo Mungu anasema hivi, hawezi akajibu. Sawa sawa na Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema hivi, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Marko sura ya 11 mstari wa 23 mpaka wa 24. Biblia inasema hivi, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mathayo sura 21 mstari wa 21 anasema, Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Maana yake ni kwamba wakiondoa mashaka katika kile kitu wanachokiona au katika kile kitu wanachokitarajia au katika kile kitu wanachokitaka, anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtindi tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu chochote ambacho hapa, haya ni maneno ya Yesu aliyokuwa anazungumza. Alijaribu kuonyesha utofauti wa waombaji wenye mashaka ndani yao na wale waombaji wenye imani ndani yao. Kwa hiyo basi, imani inaweza ikafanya mambo yote, ila unahitajika kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na ndio maana anasema pasipo shaka yoyote, au pasipo kusitasita ndani yako, au pasipo uoga wowote, ukiuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Kwa hiyo sababu mojawapo ya watu wengi kuto kujibiwa maombi yao, japokuwa inawezekana zikawa zipo sababu nyingine nyingi, sababu mojawapo ni kuwa na mashaka katika kuomba kwako, ni kuwa na kusitasita katika maombi yako. Kusitasita kunaua imani, mashaka yanaondoa tarajio. Na ndio maana kutokana na ile Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza nimekwambia shaka ni kutokuwa na hakika ya mambo unayoyatarajia. Yaani unaomba lakini hauna uhakika na hicho unachokiomba. Sasa Mungu anasema hivi, roho yake haina furaha na mtu ambaye ana mashaka ndani yake. Roho yake haina furaha na mtu mwenye kusitasita katika mambo yake.
Rokokoko baba.